Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa kwa mara nyingine tena mkutano wa wadau wa elimu kutoka maeneo na sekta mbalimbali hapa nchini ambao utaanza tarehe 26 mpaka tarehe 28 hapa Dodoma. Lengo la mkutano huu ni kujadili mapitio ya sera na mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na kujadili mabadiliko ya mitaala. Majadiliano yatatokana na hatua iliyofikiwa katika mapitio ya sera na mitaala baada ya kukusanya maoni mengi ya wadau ambao tuliyakusanya kupitia mikutano mbalimbali na wengine wamekuwa wakituletea kwa maandishi. Mkutano huu unajumuisha wahadhiri, waajiri, wadau wa maendeleo, taasisi za umma na binafsi, taasisi za dini, taasisi zinazohusika na uendeshaji wa lugha, Wabunge, wajumbe kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, timu ya Zanzibar inayopitia mitaala na sera kule Zanzibar itakuja hapa, nadhani itaongozwa na naibu waziri wa Zanzibar, tutakuwa naye kesho. Taasisi zisizo za kiserikali, jumuiya za kitaaluma, taasisi za sayansi na tafiti na kadhalika. Kwa kesho tutazindua majadiliano hayo, lakini yatakuwa ni majadiliano kwa kuanzia ya ndani. Mtakuwepo wakati wa uzinduzi tu, kwa sababu tunataka kupitia rasimu ambazo tumeanza kuwa nazo sasa hivi. Tukimaliza pale ndio tutakuja kuwa na kongamano la wazi la siku 3 ambalo tarehe yake itatangazwa. Na nisisitize kwamba bado tunaendelea kupokea maoni, pamoja na kwamba maoni tuliyopokea ni mengi na rasimu tunataka sasa tukae na wataalamu hawa wengine alafu tumalize. Hilo la kwanza. La pili, tarehe 27 Septemba 2022 tunafungua rasmi tangazo la wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na kufanya mtihani kupitia Baraza la Mitihani la Taifa na kufaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi ambao wanastahili kupewa Samia Scholarship. Tutatoa rasmi tangazo na baada ya hapo majina yao yatatangazwa kwenye magazeti na vyombo mbalimbali. Kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana katika masomo ya sayansi ambao wanastahili kupewa Samia Scholarship. Tunao majina sasa hivi naangalia hapa ni 640. Tutayatangaza kwenye magazeti, halafu watajua na watajua kwamba endapo wataomba udahili katika masomo ya sayansi basi watakuwa wanufaika wa Samia Scholarship. Na mwisho, napenda kukumbusha umma kuwa tayari tumezindua tuzo za waandishi bunifu zijulikanazo kama tuzo za Mwalimu Nyerere za waandishi bunifu. Hivyo naendelea kukaribisha waandishi bunifu wa riwaya na mashairi wawasilishe rasimu ya maandiko yao kwa kamati inayosimamiwa na Profesa Mlama. Mwisho wa kupokea mawasilisho yao ni Novemba 30, 2022 ili mchakato wa kuamua nani anastahili kupata tuzo hiyo uweze kuanza rasmi. Kwa taarifa zaidi na maulizo unaweza kufuatilia katika akaunti maalum za mitandao ya kijamii za Tuzo Nyerere au mitandao na tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Taasisi ya Elimu Tanzania. Asanteni sana.